Kakangu yule mwacheni afanye harambee za kanisani, na ili harambee za kanisani ziwe na maana kwake lazima aje kwa watu wa CCM. Na ndio maana mnamsikia wengine anasema kwa sababu ya muda siwezi kuwataja, lakini nataka niulize swali. Mimi sikuwepo. Hivi yeye alitoa shilingi ngapi? Milioni 20 ya familia yake. Sasa aliahidi. Basi kama aliahidi, tamtafuta kiongozi pale niulize kama mchango umefika. Kama hajafika mimi nitamsaidia kutoa kwa niaba yake. Sababu yule ni kakaangu, yani yule. Na unajua lazima wajue kaka zako, si ndio? Yule ni kakaangu na namjua kwenye upande wa hela, namjua vizuri sana. Kakaangu Mbowe kwenye hela namjua. Na yeye mwenyewe anajua namjua. Hata hiyo kusema yeye na inawezekana tena kwenye ile 150 iliyotoka ilikuwa labda 100 na alafu nyingine karudishwa huku. Yale unakuta hata kwa 200 hivi kwa mfano kama 200 hivi, alafu akasema bwana kwenye 200 mimi ngoja. Inawezekana kwa 200 hivi, alafu kwenye 200 blaza yule namjua. Inawezekana kwa 200, alafu kwenye 200 pale akaomba mheshimiwa, angalau na mimi tachangia nisije kaonekana kama mimi. Kwa hiyo nitasema tu mimi na familia yangu na marafiki zangu. Alafu kabaki 180. Na mfano sio kweli, mfano. Na mifano sina kwa gari ukweli pia wakati mwingine. Lakini mfano. Kwa hiyo kutoka yangu Mbowe pale kulikuwa na 200 kapata, akaomba pale 20 iwasilishe familia. Kabaki 180. Akasema baada ya pale, si unajua mheshimiwa nitakuwa na watu wengi nimewaalika na nini, hii 30 nisaidie angalau kubalance vinywaji, chakula, ikawekwa kando. Alafu ikatamkwa 100 ngapi? Kwani wewe ulikuwepo wakati anapokea 150? Sasa kwa nini unakataa sio 200? CCM oye! Sasa swali moja kubwa ambalo jana nimeiuliza pale Moshi, kama aliweza kuongea na mwenyekiti wetu wa chama akampa hiyo pesa, tena mwenyekiti wetu wa chama ni Muislamu, akaamua kuchangia sisi Wakristo, kama waliweza kuzungumza mpaka hela ikaenda kutolewa benki akapewa. Alipewa wapi hatujui, saa ngapi hatujui, zilikuwa 150 pekee hatujui, hakuna chenji iliyobaki hatujui. Hivi kweli kakaangu Mbowe mpaka lazimisha watoto wa watu kuingiza barabarani, kama mliweza kuzungumza kwenye hela mkapokea, mpaka ulazimishe? Kwa nini usizungumze na penyewe mambo yakaisha? Ni maswali ya kujiuliza tu. Yaani kama uliweza kuongea mpaka ukapewa hiyo hela, mimi naamini, mimi binafsi sio 150, mimi kwa yule mama anavyomjua ni mwenye upendo, amwache Mbowe ana wageni pale hata hamna soda, sidhani. Sio Dr. Samia tunamfahamu. Sasa alafu nikuulize, kweli yule kaka anunue vyakula vyote na yale mahema yale kwa hela yake, yani atoe mfukoni hivi? Anapata nini yeye? Lakini akija jukwani tunaona uongozi wa hovyo. Kama ni wa hovyo, mbona wanachukua hela zao? Unapata treatment ya VIP, bado uongozi huo ni wa hovyo.
Kwa mimi nimekuja kuwaomba tu tumuunge mkono Dr. Samia. Wanasema shukrani ya punda ni nini? Alivyotoka gerezani siku ya kwanza, moja kwa moja nimemwona yuko Ikulu. Aliondokaje mle ndani hatujui. Alikuwa na begi hatujui. Gari anayotumia ni ya nani hatujui. Ila mimi ninavyojua kwa yule mama, kakangu Mbowe aende akae naye aondoke mikono mitupu. Ninapowaona wanasimama hadharani na mishipe na watoa, hakuna maliziano, hakuna kilichofanyika. Jamani, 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 jamani. Hey, hivi Mungu mnamsahau jamani? Huyu tunayemwabudu Mungu aonaye mahala pasiri mnasahau? Kilio changu mimi ni sehemu moja tu. Nampenda sana kakaangu Mbowe na anajua nampenda. Na kwa kweli ni miongoni mwa watu ambao nawaheshimu. Ila kwenye haya maeneo ananikoroga. Yaani hapa ikifika mambo ya hela hela na sasa wewe maandamano tangu lini akapelekwa UN? Yaani unalalamikia wabunge mswada utolewe bungeni, hapa naye kwenda kule unaamua kwenda UN. Ndugu yangu, kaka yangu Mbowe, hao watu unaowapelekea matatizo ya nchi hii na wao wana matatizo yao kwenye nchi zao. Wangekuwa na majibu wangemaliza vita inayowaua watu usiku na mchana ya Russia na Ukraine. Wangekuwa na majibu wangemaliza vita inayomaliza watu Palestina na Israeli. Wameshindwa, wana machangamoto yao nao wana matatizo yao, na wao hawajawahi kutuletea shida zao tuzitatue. Kwa nini unakimbilia kwao? Kwa nini unaivua nguo nchi? Kwa nini unataka kututia aibu? Tugombane ndani ukatafute wageni, unajiona baba mwema kweli? Yaani mambo yako ya chumbani unaenda hadharani, unajua mimi mke wangu usiku ukifika hata si jamani. Kila siku mimi nabadilisha shuka. Wewe kweli haya kutuambia sisi? Unajizalilisha wewe mwenyewe. Hata hao kakaangu Mbowe, nisikize vizuri. Hata hao unaowapelekea hayo malalamiko, wanapomaliza kukusikiliza ukitoka tu wanakuteta, wanasema kuna shida, acha tumtumie. Sasa tu kuna shida mahala, acha tumtumie. Kwa faida yetu tutamtumia. Yako mataifa yanatamani kuona nchi yetu haina amani. Yako mataifa yanatamani kuona nchi hii inaendelea kuwa na ugomvi ili wachukue rasilimali za nchi yetu kwa faida ya watoto wao. Nitakuja kuwapa siri siku moja. Mbegu ya ng'ombe tulionayo Tanzania, kwa utafiti wangu mimi, sio mwenezi, huyu ni Makonda. Msema huyu kauli ya chama. Kwa utafiti wangu mimi, walileta mbegu ya ng'ombe kwa ajili ya wale ng'ombe kufanya kazi ngumu. Na ndio maana tunapata tabu ya nyama yetu kuuzika kwenye nchi zingine. Walituletea vitu kwa manufaa yao. Kwa nini? Kwa sababu walitaka ng'ombe washiriki kwenye ujenzi wa kilimo. Na mimi ni Msukuma, tunafunga ng'ombe, tunaweka jembe, anakokota. Ndio maana unakuta misuli yake nyama ukiila ni ngumu. Ona wao ng'ombe zao kwa ajili ya nyama ni tofauti na za kwetu. Sio kwamba wanatupenda sana. Tunapowapelekea matatizo yetu sio kwamba tunapata majibu. Wanaangalia tu wapi ambao hatujakaa vizuri, waitumie fursa, watuvuruge, basi wanaingia kwetu. Sasa wewe unaona raha. Oh, unajua. Hapa nimesema kwa muda mrefu, sio kwa sababu namsema simpendi, hapana. Lakini nyinyi mnakaa naye, mwambieni. Mwambieni. Kama mama alisikia kilio akamtoa kule ndani bila kuwa na wazungu, nini kinashindikana? Wakakaa mezani na mambo yakaenda sawa.
Wanataka maandamano, wavuruge biashara za watu, watu wagombane, waonekane watu wanawazuia, wapate picha za watu wengi, waende huko nje kwenda kuomba. Na ndio maana mpaka dakika hii wamembembeza sana Tundu Lissu. Akasema mimi nachechemea. Alafu ni hey. Alafu Tundu Lissu anachoniambia mimi naongea nao kaka zangu Tundu Lissu, Mbowe, Mnyika, tunaongea. Na ndio maana jana nilipomwambia nenda kulala nyumbani, akasema sasa wewe si nasikia una mkutano njiani, utarudi kinyume nyume hivi tena. Akasema wewe kama unanikataza nisije kwako niambie. Akasema hapana, pale nyumbani kwenu bana. Tundu Lissu anacholalamika sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi ndani ya chama cha Chadema. Anasema kwa nini kipindi hiki ndio analazimisha tuhame kwenye ajenda ya uchaguzi, tuonekane tunapambania nchi? Kwa sababu ndani ya chama chao wanahitaji kupata uongozi. Sasa kakangu Mbowe anawaambia hivi, mimi niruhusu kweli uchaguzi uendelee, alafu aje mwenyekiti mwingine, mimi nitakula wapi? Kwenye utawala wa mama huu nikipiga tu simu mama anatoa 150, ila kimsingi kama 200 hivi zinatoka. Natoa mchango, natangaza. Wewe unafikiri jambo rahisi kutangaza kwenye microphone mwenyekiti wa chama cha CCM taifa amekupa wewe Mbowe, wewe peke yako umeshuhudia, umepokea wewe, alafu kazibeba hizo pesa unaenda kupeleka kanisani wewe peke yako. Wewe unafikiri kwa jambo rahisi kwenye kikao chao? Mheshimiwa mwenyekiti leo kutamka, mtatamka, unajua mama yule mtu ameomba na nimemuomba mimi. Na ndio maana hapo ukimtazama alivyokuwa anapiga story anitafutia kwa mbali. Mimi na rafiki zangu nimewapigia, jambo hili la Bwana halina mipaka, linaweza kuongea na mtu yoyote. Unajua tusiweke hapa mipaka ya vyama tukagombana, lakini lazima tujenge kanisa la Bwana. Huyo bwana mwenyewe anasema ni heri wapatanishi. Hata kwa nini hutaki taifa lipatane? Lakini jambo la pili ambalo ninalo, najua sasa hivi tunasubiriwa pale. Tumemsikia mbunge, tumemsikia mwenyekiti wetu wa mkoa, tumemsikia comrade hapa, babu mkuu wa mkoa wetu, lakini pia mna mkuu wa wilaya mzuri sana. Huyu mimi namfahamu, huyu tumeingia naye umoja wa vijana, amekuwa mtiifu wa chama, amekuwa mnyenyekevu wa chama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.